UFO ni vyombo vyenye ukubwa tofauti tofauti na maumbile tofauti tofauti, ambapo vingine vinakadiriwa kuwa na ukubwa wa futi 100 ama zaidi, na vingine muonekano wake ni wa duara kama sahani kubwa la chuma lenye kung'aa, steel shape saucer. Lakini pia vinaweza kuwa na maumbo mengine tofauti kama vile maumbile ya pembe tatu, ambapo kwa chini zinakuwa na taa zenye kutoa miale mikali ya mwanga yenye rangi ya bluu, nyekundu na nyeupe. UFO ndizo ndege zinazobeba viumbe wajulikanao kama alien, na viumbe hawa wana maumbile kama binadamu, lakini tofauti yake iko katika macho na vidole, kwani viumbe hawa wana macho makubwa yenye umbo la ovali na vidole vitatu, na wakati mwingine mikono mirefu, na miili yao ni kama yenye hali ya mpira hivi. Wanakuwa kama waliovalia aina nguo zenye kubana mwili mzima zenye rangi ya bluu na mikanda viunoni mwao. Hakika viumbe hivi vinatisha kimuonekano wao. Ndege za aliens ambazo hufahamika kama UFO ziko tofauti na vyombo vyetu vya anga kama vile ndege za abiria au roketi ziendazo anga za mbali, kwani tofauti iliyopo hapa ni kwamba vyombo hivi vibebavyo viumbe hao vinasemekana kuwa na kasi ya ajabu tofauti na kifaa chochote cha hapa duniani. Ndege hizo zina uwezo wa kubadili uelekeo wakati wowote na muda wowote na katika nukta yoyote. Viumbe hawa wa alien hutaja kwamba walikuwepo duniani enzi na nyakati hizo. Viumbe hao wa alien huelezwa kwamba ni uzao mmoja na binadamu. Hebu turejee katika masimulizi ya miungu ya kale katika Mesopotamia, tuiangazie miungu ya hapo inayofahamika kama Anu ama Anunnaki. Anu ilikuwa mojawapo ya miungu ya kale zaidi ya pantheon ya Sumeria na ilichukuliwa kama baba na mfalme wa kwanza wa miungu. Miungu hii inajulikana kama watangulizi wa Anunnaki wa kale. Katika hadithi za Wasumeria, An, Sumerian An, mbingu au Anu katika Akadi alikuwa mungu wa mbingu, bwana wa vikundi vya nyota, mfalme wa miungu ambaye aliishi na mkewe, mungu wa kike Ki kwa Kisumeria dunia au Antu katika Akkadian, katika maeneo ya juu kabisa ya anga. Aliaminika kuwa na mamlaka ya kuhukumu wale waliotenda uhalifu na kuunda nyota kama askari wa kuangamiza waovu. Sifa yake ilikuwa tiara ya kifalme. Mtumishi na waziri wake alikuwa mungu Irabrati. La muhimu zaidi alikuwa baba wa Enlili, mungu wa zamani wa Mesopotamia wa upepo, hewa, ardhi na zoruba, na babu wa Anunnaki, chanzo cha juu kabisa cha mamlaka yote. Anunnaki walionekana kuwa watu wa mbinguni waliokuja duniani miaka elfu iliyopita. An, mtangulizi wa Anunnaki, wale walioshuka kutoka mbinguni. Kwa hiyo ni nani Anunnaki wa kale? Neno Anunnaki likiwa limegawanywa linatafsiriwa Anu, mbingu, na teremka, ki, dunia, wale walioshuka kutoka mbinguni kuja duniani, ndiyo maana ya Anunnaki. Waandishi wengi leo wanaamini kwamba wao sio miungu wala malaika, bali wanadamu kutoka sayari nyingine ambao walikuja duniani wakiwa wameendelea kiteknolojia na ujuzi wa fizikia hali ya juu inayoweza kudhibiti dunia yote na kuibadilisha. Sasa basi, kupitia hawa Anunnaki ndipo hapo alien walitokea na kuwa viumbe wa kwanza kukaa duniani. Ijapokuwa walikuwepo katika sayari ya Nibiru, hizo ni moja ngano za kale zinazopatikana katika mapiramidi na sehemu zingine zenye ustaarabu wa kale zaidi duniani. Masimulizi ya hawa Anunnaki tutaelezea zaidi katika mfululizo wa makala za kila mara ndani ya HMG Africa kuhusu hawa viumbe. Katika masimulizi ya Alliens hutajwa kwamba huitembelea dunia kila mara na kuja kuleta ustaarabu wa hali ya juu, zikiwemo teknolojia za juu zaidi, hasa upande wa silaha na majengo. Alien huja duniani kwa lengo la kuja kuitawala dunia ambayo wanadai kwamba ni mali yao, kwani wao husema kwamba ndio wa kwanza kuishi kabla yetu. Serikali nyingi duniani huwatumia viumbe hawa, ambapo hubadilishana kwa kupewa teknolojia na wao kutoa baadhi ya binadamu ili wafanyie uchunguzi na viumbe hao wa ajabu alien. Serikali ya Marekani hueleza kwamba huwasiliana na viumbe hao kupitia eneo la Area 51. Nayo serikali ya Kremlin, yani Urusi, hutajwa kwamba hutumia eneo la Kapustin Yar ambalo ni eneo la asili kabisa la nchi ya Urusi. Katika eneo hilo la Kapustin Yar la Urusi kuna teknolojia ya kushangaza zaidi duniani, kwani kuna mahandaki ya chini ya ardhi ambapo viumbe hao wa alien hufanya mapatano na Russia. Kama hiyo haitoshi, viumbe hawa wa alien huelezwa kwamba ndio waliomsaidia Adolf Hitler kuunda silaha zake ambazo huelezwa ndizo zilikuwa silaha bora sana, hasa U-boat, ambayo ilipita chini ya maji na kushambulia maadui na meli zake. Hata wakiwa umbali mrefu zaidi ilipata kuwashambulia. Kwa mara ya kwanza alien walianza kuonekana katika karne za zamani sana, hasa katika bara la Afrika, katika nchi ya Mali na Misri. Huko Misri wamewahi tembelea mapiramidi na inaelezwa ndio wajenzi wa mapiramidi kama vituo vya mawasiliano ya binadamu na viumbe wa anga za mbali. Nchini Mali walionekana karne hizo kabla Kristo. Ni katika anga za watu wa kabila la Dogons ambapo inaelezwa kilionekana kiumbe cha ajabu ambacho kilifanana na alien. Kiumbe hicho kilipita kwa kasi katika mawingu na kisha kikatua katika nchi ya Mali na kuanza kuwafundisha ustaarabu kabila la Dogons. Ndiyo maana kabila la Dogons nchini Mali walifahamu elimu ya nyota kabla ya kuja kwa elimu ya nyota na anga kwa ujumla. Tokea hapo taarifa za kuonekana kwa viumbe hao zikawa zinakuja kwa mfululizo.